Hujambo, karibu sana mtazamaji katika uchambuzi wa magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo na gazeti la Champion Jumatano, gazeti la Msimbazi sambamba na gazeti la Dimba Jumatano. Barozi wako ni Frank Charles Gibebe, hii ni Kabumbu TZ. Tuwe sambamba mwanzo mpaka mwisho. Naanza uchambuzi huu na gazeti la Champion Jumatano, ambapo ukurasa wake wa mbele unapambwa na picha ya Shiza Kichuya. Habari: Kichuya afunika rekodi ya Msuva, mambo yake na Mavugo ya wapa jeuri Simba. Kisa Makapu Banda kufungiwa mechi tatu, TFF Makapu wafunguka. Bibi Kizee alimsaidia Mavugo kuifunga Yanga. Alikiba azoa kijiji uwanja wa ndege na tuzo yake. Omog atangaza mechi tatu za ubingwa Simba. Man United Zlatan atasaini mkataba mpya. Upande wa gazeti la Champion Jumatano, nikitazama ukurasa wa 5 gazeti hili, Kotei Msuva nenda zako Ulaya, Banda kufungiwa mechi tatu, Simba Sports Club ya mvuruga Niyonzima, Yanga kumalizia hasira zao kwa Ruvu Shooting leo. Kikosi cha Yanga ambacho Jumamosi iliyopita kilikubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Simba kimesema kuwa leo Jumatano kitamalizia hasira zake hizo kwa Ruvu Shooting pale watakapokutana kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara utakaopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu Mzambia George Lwandamina kwa sasa kinashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu bara nyuma ya vinara Simba kwa tofauti ya pointi 5, ambapo Simba inaongoza ikiwa na pointi zao 54. Subiri kuona nini kitatokea katika mchezo huo ambapo Yanga watakuwa wakipepetana na Ruvu Shooting. Upande wa gazeti la Msimbazi ukurasa wa mbele, Simba ni noti tu, wachezaji wazidi kumwagiwa pesa, waapa ubingwa lazima Msimbazi. Alichosema Shiza Kichuya, nunua gazeti cheki ukurasa wa pili. Aisee, kumbe Yanga wamefulia vibaya. Msimbazi Mbeya City mjiandae Jumamosi. Bosu awaita Simba Sports Club mezani. Gazeti la Msimbazi. Tukitazama gazeti hili ukurasa wa 3, umesikia alichosema Kichuya. Haya, aisee, kumbe Yanga Sports Club wamefulia vibaya. Gazeti hili mara nyingi linazungumzia habari zinazohusiana na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tuame sasa kutoka katika gazeti la Msimbazi, tunaelekea kunako gazeti la Dimba Jumatano, ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa ni siri za ubingwa wa Simba za vuja, Mavugo Kichuya wapigwa bonge la shopping, Mwanjali aitamani Mbeya City, Yanga ubingwa upo pale pale, ya ipangulia kikosi Ruvu Shooting leo, lakini Mourinho ampa 5 Pogba. Gazeti la Dimba Jumatano. Kwa undani ukurasa wa 3, Serengeti Boys kuivutia kasi AFCON 2017 Morocco, Simba wampigia magoti Juko, Kotei ampoteza Zuru, Kamusoko kurejea uwanjani mapema, Mavugo Kichuya wapigwa bonge la shopping. Nikusomea habari ambayo inasema Simba wampigia magoti Juko. Uongozi wa klabu ya Simba umelazimika kumpigia magoti beki wake wa kimataifa Mganda Yuko Murshid kwa kusema watamaliza naye baada ya kusikiliza utetezi wake. Juko aliingia katika msuguano na uongozi wa klabu hiyo baada ya kuchelewa kurudi kambini mara baada ya kurudi kwenye michuano ya mataifa Afrika AFCON nchini Gabon na kutokomea kwao Uganda. Kwa mujibu wa rais wa Simba Evans Aveva, kamati ya utendaji itamuita beki huyo na kumuoji ili kupata undani wa kilichomsibu kuchelewa kabla ya hatua nyingine kuchukuliwa. Ni gazeti la Dimba. Mtazamaji ambaye unanifuatilia hivi sasa katika ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia ambaye tuko pamoja na wewe katika YouTube account yetu ya Kabumbu TZ, tunaelekea katika habari za kimichezo kimataifa na uchambuzi wangu naanza katika gazeti la Dimba Jumatano. Mourinho ampa 5 Pogba, ovyo kabisa, yani huyu Klopp hata Moyes ana afadhali. Hatriki yampa jeuri Halken, ni gazeti la Dimba. Lakini nisogee habari za michezo kimataifa ule ukurasa wa 5. Wenger jeuri akatama milioni ya Wachina, Arsenal yapanga kuibomoa Napoli, Juventus bila pound milioni 42, Bonucci hatoki, wakati du Benteke anataka kuhama tena. Ni gazeti la Dimba Jumatano katika habari za michezo kimataifa. Msimbazi kunako habari za michezo kimataifa imefichuka, Wenger huyo Real Madrid, ni gazeti la Msimbazi. Wakati namaliza uchambuzi wa siku ya leo na gazeti la Champion katika habari za michezo kimataifa, ushindi wa Leicester wapondwa, vita ya rejea kwa Baka Madridi, Manchester yaamini Ibrahimovic atabaki katika kikosi chao. Mtazamaji, nikushukuru sana kuwa pamoja nami tangu mwanzo nilipoanza uchambuzi huu katika gazeti la Champion Jumatano, gazeti la Msimbazi, gazeti la Dimba. Kumbuka unaweza ukasubscribe akaunti yetu ya YouTube ya Kabumbu TZ, lakini pia like page yetu ya Kabumbu TZ kwa habari kemkem za kimichezo ili uweze kujua nini kinaendelea katika ulimwengu wa soka. Mimi ni Frank Chazi Gibebe, nikutakie siku njema. Kumbuka kesho pia tunakutana katika uchambuzi mwingine wa magazeti. Asante na kwaheri.